Sasa katika taarifa ambayo inafungamana na maadhimisho ya Valentines, Baraza la Kupambana na Maambukizi ya Virusi vya Ukimwi nchini NACC limewataka wapenzi kutumia kondomu wanapoadhimisha siku ya wapendanao maarufu kama Valentines. Wakizungumza katika kaunti ya Busia kwenye maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kondomu ambayo hutokea siku moja kabla ya siku ya wapendanao, maafisa hao wamesema maambukizi mapya ya ukimwi yangali juu na haswa katika kaunti hiyo inayopakana na nchi ya Uganda ambapo biashara za kila aina huendelea.
In Busia County, the HIV prevalence is 6.7%. Yes, and that is 1.1% above the national prevalence. So it's quite high. It's among the high burden prevalence counties in the country.
Changamoto ya tuko kwa mpaka wa nchi ya Kenya na Uganda. Hii kaunti pia kuna hii barabara ya usafiri ambapo kuna wasafiri wengi na kuna pia uhusiano wa kibiashara katika hizi nchi mbili. Na katika hizo harakati pia uhusiano mingi hutokea ambayo zingine zinahusu ngono. Na tunawahimiza siku ya leo kwamba katika kushiriki ngono na mpenzi ambayo hujui hali yake, hakikisha kwamba unatumia kondom ili tuzuie maambukizi yoyote ya virusi vya HIV.
Kauli muhimu hapo, penzi lazima liandamane na kinga. Tukisalia na taarifa hiyo, siku ya wapendanao inapoadhimishwa hii leo, maafisa wa utawala huko Bomet walitumia fursa hiyo kuwaonyesha upendo abiria kwa kuwapa maua na maji siku nzima. Martin Kosgei alikuwepo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hali haikuwa ya kawaida kwa abiria kwenye barabara kuu ya Narok kuelekea Kisii, wakati maafisa hawa wa utawala kutoka Bomet kuchukua siku hii muhimu kwa wapendanao na kuwapa zawadi.
Our forces bana, sio mambo ya kushika tu. Mimi nadhani nasimamiwa niko na makosa, but they are wishing me a happy day.
Maafisa wa polisi huogopewa na wengi, hasa kutokana na makosa mbalimbali ambayo huibuka kutokana na hali ya usalama barabarani. Lakini hii leo hapa ni mapenzi tu.
Sherehe leo tumefurahia, si kama raia tumefurahi vile askari administration police wenye anafanya.
The other side of the police in terms of implementation of all legislations, you realize that ours is actually not only to arrest but actually to guide. And today it was our day to appreciate drivers who have been driving along this road from Narok to Kisii, to appreciate them this day of Valentine, a day we share our happiness, joy with other Kenyans, and also to encourage them to drive safely along these roads.
Hata sisi tulijumuika na dunia nzima kwa hilo. Martin Kosgei, KTN News, County ya Bomet.
Naam, ni hatua nzuri hiyo kutoka kwa maafisa wa utawala katika kaunti ya Bomet. Sijui Edu, mbona hujaniletea hata maji katika siku hii ya wapendanao? Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti.